Bwana ni mwema
Wakati wote.
Wakati wote.
wakati wote.
Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema.
Nipende kukaribisha ndugu mtazamaji ambao umekuwa ukitufuatia katika vipindi vyetu ambavyo tunakuwa tukijadili mada mbalimbali za kujifunza neno la Mungu. Wiki iliyopita nilikuacha na mada ya pekee ambayo ilikuwa inasema umizimu wafichuliwa. Kabla hatujaanza kipindi chetu, nikukaribishe, andaa familia yako tunapoenda kuomba. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa mwema kwetu. Tunaenda kujifunza na kujadili mada mbalimbali katika kipindi hiki cha leo. Tunakusihi ukae katikati yetu, tufundishe ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen.
Nakumbuka wiki iliyopita kama nilivyokuambia hapo awali, nilikuacha na mada iliyokuwa inaitwa umizimu wafichuliwa, na tulikuwa na fungu ambalo lilikuwa likituongoza ambalo toka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti na malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Katika mada hizo tulijifunza mambo ya umizimu, tulijifunza hali za wafu, tukaona jinsi gani ambavyo wafu kwanza hawajui neno lolote, sio wafu ambao walikuwa wanaweza kumsifu Bwana. Tukagundua kwamba mtu ambaye anaweza kumsifu Bwana ni mtu mwenye uhai. Uhai unapokoma katika maisha yetu, ina maana na ile nguvu ya kumsifu Bwana inakuwa pia imekoma. Kwa hiyo ilikuwa ni somo la pekee sana na ambao tulijifunza, mada zilikuwa nzuri sana na tukaona hata matokeo ambayo yametokana na umizimu. Kwa kweli ilikuwa ni somo la pekee. Lakini leo pia tuna mada mbalimbali ambazo tunaenda kuzijadili, na mada yetu kuu inasema pambano linalokaribia. Pambano linalokaribia. Ukiangalia kichwa cha mada yetu ni kama vile kinatuonyesha tukio ambalo linafuata, tukio ambalo liko karibu kuweza kutukia. Na naomba nikupitishe katika mafungu machache ambayo wiki hii yatakuwa yamekava mada zote za kila siku ambazo tunazijadili. Utakumbuka kuwa mada zetu hizi zimekuwa kila siku, kwa hiyo kuna mafungu ambayo tunakuwa tunapita nayo. Wiki hii tutacheza na kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 7 na 9 na 12. Pia tutaangalia Ufunuo 4 fungu la 11, tutaangalia Ufunuo 13 fungu la kwanza na la pili, tutaangalia Ufunuo 12 3 hadi 5 na 17, pia tutaangalia Ufunuo 13 11 hadi 17. Utaona mada za wiki hii zimejengeka katika kitabu cha Ufunuo.
Yes,
Na nikualike tu mpenzi mtazamaji unaotufuatilia kwamba kitabu cha Ufunuo sio kigumu. Ni kitabu ambacho kinatumia lugha za picha lakini zinaeleweka kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu. Nashukuru pia ninayo timu nzuri, na nikianza pale niko na Kelvin Atupele, niko na Mandago, niko na dada Gwantu na mimi Edwin Utale. Kwa pamoja tunaenda kujadili mada ya leo, pambano linalokaribia. Na tunapoanza naona kaka Mandago atatupitisha katika utangulizi wa mada yetu ya leo, kisha tutakuwa na mjadala, tutaangalia pia na hii siku ya Jumapili inasemaje. Tuanze pale pambano linalokaribia. Nini ambacho unahisi mwandishi wa mada hii ya leo anahitaji, anatuelekeza kwacho?
Ukweli ni huu, pambano linalokaribia pamoja na kile kilichopo katika mwongozo, lakini mafungu nimeyafurahia yaliyoko katika somo la wiki hii. Pambano linalokaribia, kiini cha pambano hili ni swala zima la ibada. Mitazamo mingi imewekwa na jamii, baadhi ya watu wanafikiria, mfano hapa tulikuwa tunaangalia baadhi ya vile ambavyo watu wanaamini kuna kifaa kidogo sana ambacho kinatumika kama chombo cha kinachoonesha mfumo wa mwili wa mwanadamu ambacho kinaweza kupandikizwa ndani ya mtu. Kwa hiyo baadhi ya watu wanadhana kwamba huenda hicho kifaa ndicho kinahusika katika kile alichokisema Mungu katika swala la ile namba 666. Kwa hiyo watu wanajiandaa kutaka kupambana kuzuia hicho kitu. Wengine wana mitizamo mingine kuhusu hata hizi kadi za kawaida ambazo zinatumika katika huduma, na wanakuwa katika kwamba huenda ndani ya hiyo kadi kuna hiyo 666.
Kama kadi za visa na nini.
Lakini Biblia katika mafungu uliyoyataja hasa ya Ufunuo Yanafunua pambano ambalo limekaribia, hasa wakati wa mwisho, na ni swala linalohusu ibada, sio katika vitu hivi ambavyo baadhi ya watu wamekuwa nazana. Kwa hiyo lengo kuu la pambano hili ambalo tunakwenda kuliangalia katika mada za juma hili hasa ni swala zima la ibada ambayo shetani ana mpango wa kuipinga isielekee kwa Mungu muumbaji. Unaona? Kwa mipango yake yote pamoja na zile ulizoeleza na nashukuru mwenyekiti, wiki iliyopita swala zima la umizimu ni kanuni anazotumia kutupeleka katika pambano. Kwa hiyo wiki hii tunakwenda kuangalia hasa swala la ibada inayomhusu Mungu na inayomtambulisha Mungu kwamba ni muumbaji. Hilo pambano litawahusu wote watakaokuwa waaminifu juu ya maelekezo ya Mungu yaliyo katika Biblia. Fungu letu linasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa utagundua mwanadamu yeyote ili awe mtakatifu ni lazima atembee katika neno. Kwa hiyo shetani anachofanya pambano hili la mwisho, anakuja na mfumo unaoingia katika udanganyifu. Yeyote atakayekuwa mwaminifu ndiye atakayepitia katika changamoto. Na hata hivyo baadhi ya watu watatiwa gerezani, wengine watalazimika hata kupoteza uhai. Habari njema ni kwamba Yesu ni mshindi.
Asante sana. Yeah, asante sana, asante kwa utangulizi mzuri. Na kama umefuatia vizuri, Mungu anahitaji ibada, lakini shetani pia anahitaji ibada. Na ukiangalia Mungu anahitaji sadaka, lakini shetani pia anahitaji sadaka. Na kizuri zaidi, Mungu anahitaji kafara, lakini shetani pia anahitaji kafara. Lakini tofauti ya kafara ya Mungu na kafara ya shetani, utaona Yesu anakuwa kafara, anajitoa mwenyewe, lakini shetani anatufanya sisi tena kuwa kafara. Kwa hiyo unaweza kuona mazingira kama hayo jinsi gani ambavyo yamekuwa na changamoto.
Yeah.
Utaona pande zote zinahitaji ibada, na malumbano yote haya ni kwa sababu ya ibada, kwa sababu ibada ndio inatambulisha pia mamlaka ya mtu ya Mungu katika heshima yake, lakini pia na shetani anahitaji mamlaka ya kuweza kuabudiwa. Dada Gwatu, tupitishe hii katika hii siku ya Jumapili tunapoangalia pambano la mwisho la Ufunuo.
Asante. Unajua katika pambano kuna kitu ambacho tangu tumepita masomo ya kwanza mpaka sasa hivi najaribu kuweka wazo hapo kwamba ikoje ikoje hii. Maana unajua ukisema pambano ni kwamba kuna vita hapa, kuna wema na kuna ubaya. Lakini sasa huu ubaya ambao shetani anajaribu kutuweka chini yake, yani umekuwa sasa kama ushawahi kuona kama hivi mnyama labda tuseme unataka umchinje kuku leo. Ukianza tu kumkimbiza anajua kabisa leo kuna kitu hapa. Ukianza kumkimbiza sasa, yani anazunguka anazunguka, baadaye sasa anajua yani hapa ni kwamba natafutwa nikamatwe. Kwa hiyo hapa ni chochote ninachofanya kuna mtu anataka nichinje leo, nitakuwa nyama. Sasa ndo pambano hili zima kwamba tumeanza tangu mwanzo tunaona yani ni kuna njama tofauti, yani ametutafuta katika mambo ya ibada, ametutafuta katika mambo ya kifo, ametutafuta katika mambo ya imani, mambo ya kusimama, kuwa hodari katika imani zetu, mambo ya nuru tunapoitoa, vitu vingi sana ametutafuta. Sasa hivi tuko yani mpaka kwenye somo ya leo unaona sasa baada ya mapambano hayo yote tunakuwa sasa katika ile hali sasa hatuwezi kutulia kwamba sasa yuko wapi, yuko hapa labda, yuko hapa labda, yuko hapa, lakini yeye hata hapa anaweza akatokeza. Sasa ndo hapo ambapo tupo katika hili pambano ambalo tunaona pambano linalokaribia, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema hilo pambano liko hapa. Maana sasa ukisema kama hivyo, watu tayari wako kwenye hatihati, wanawaza labda ni hizo chipi, labda ni noti, labda ni makopo ya chakula, labda ni kitu fulani. Yani tayari unaona ni huyu mtu kashachanganywa vya kutosha kiasi kwamba sasa shetani anaweza akatokeza sehemu yoyote asigundue, kwa sababu tayari anaangalia sehemu ambazo hata hazihusiki na zinazohusika, na mwisho wa siku attention yake haiko sehemu moja. Pambano hili la mwisho hapa kwenye somo la Jumapili tunaona hili pambano liko chini ya, yani sana sana shetani anatafuta ibada. Kama unavyosema kwamba shetani anahitaji ibada na Mungu pia anahitaji ibada, lakini shetani anatutafuta sana tuwe chini, yani tumwabudu yeye. Na tunamwabuduje yeye katika haya mambo yote? Tunakuwa chini, yani katika imani zetu zikiwa kwake, kwamba hivyo tayari tukiamini kwamba kuna mizimu au tukiamini kwamba kuna vitu fulani, tayari tunakuwa tunamwabudu yeye, tunampa imani zetu yeye. Hii vita ilianza tangu mbinguni, tangu na joka mbinguni, ambapo vita ilipoanzia Alikuwa anahitaji hiyo ibada, lakini wakaona hii haitakiwi kabisa hapa mbinguni. Yaani sehemu yake baada ya kudai tu hiyo kitu tayari sehemu yake haikuonekana kabisa mbinguni. Lakini tunaona mwisho wa siku itafika, yani itafikia kilele chake katika hii ishu ya ibada na uumbaji. Na uumbaji wake tunaona pia katika Mwanzo kwamba alishuka akaongea na yule nyoka kwamba akamwambia bwana kitu fulani, hapana, sio hivyo, amezidisha tu makali, mambo yatakuwa sawa, haina haja ya kuogopa, mambo yatakuwa yani yataenda tu vizuri. Kwa hiyo haya mambo yote tunaona yani katika kilele cha mwisho wa siku, pambano la mwisho katika Ufunuo, tunaona ibada zetu zinatagetiwa hapa. Kwenye Ufunuo 14 mstari wa 7 anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hapa tunaona tayari hii vita hata mwisho wa siku, pamoja na mapambano yote yote yote, lakini shetani anachotaka ni ibada zetu. Na hapa tuna malaika wa pili hapa anatukumbusha kwamba inabidi tumche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake imekuja. Na pia anasema kwamba malaika watatu pia akasema kwamba na malaika mwingine, fungu la 9 Ufunuo 14, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba tusiipokee hiyo paji, hiyo nini kipaji nini chapa ya mnyama. Sasa katika somo hili ndio tutajua kwamba hiyo nini chapa ni ipi hasa. Lakini hapa tayari tumeshagusia jambo la ibada na uumbaji. Tayari tunaona ibada zetu na miili yetu tayari ipo katika hili pambano. Na katika Ufunuo 4 mstari wa 11 tunaona kwamba malaika na viumbe wa mbinguni wanasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uwezo, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako.
Asante, asante. Utaona jinsi gani ambavyo ibada imekuwa ni kitovu kikuu cha mapambano, na shetani anajaribu sana kufocus sana na ibada. Ndio maana hata ukiangalia hata kukosekana kwa utulivu katika nyumba za ibada au kukosekana kwa utulivu katika wakati wa ibada kule majumbani, ujue ni mpango ambao shetani amekuwa akiutumia kuweza kupambana na ibada.
Mm. Mm.
Na ndio maana unaweza ukashangaa mtoto alikuwa mtulivu, lakini mnapoanza ibada anaanza kulia.
Mm.
Unakuja ushangaa kanisani palikuwa shwari, lakini mnapoanza ibada kusifu na kumtukuza Mungu, kanisa linavurugika. Unasema mara katoto haka huku mara haka, kwa sababu ni jinsi gani ambavyo shetani anavyoweza kupambana na ibada. Tunaona hata malaika huku mbinguni kama ilivyosoma katika Ufunuo 4:11 wanaonyesha kichwa na heshima kwa Mungu, nani ambaye anastahili ibada.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Kelvin, nini ambacho nataka kutupitisha tunapoenda kuhitimisha?
Naam. Nitaungana nawe, ni kweli kwamba shetani anachukia ibada hasa ya kumtukuza Mungu kama muumbaji, kwa sababu pia tunapoangalia Ufunuo 12:17 anaanza juu, anasema yule joka akawakasirikia mzao yule mwanamke ambaye mzao wa kanisa au anaomtukuza Mungu. Anasema akaondoka ili apambane nao, apigane vita nao. Anasema joka akamkasirikia yule mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa ni kweli wakati wote amechukia hii ibada ya kuelekezwa kwa Mungu Mwenyezi aliyetuumba, na kwa kufanya hivyo ndipo tunaona sasa pambano kuu kumbe linaanza, hata sasa linaendelea pia, akichukia ibada kama ulivyosema kule majumbani, kanisani, lakini itafika wakati kama taasisi ya dini moja kwa moja inapinga kile ambacho maandiko yamesema kuhusu ibada. Asante.
Asante, asante sana. Nikushukuru kwa kuwa pamoja nasi, umetufuatilia. Mungu akubariki sana kwa jinsi ambavyo umekuwa sehemu ya familia, ambapo kila saa 2 usiku tunajifunza Biblia kupitia mada mbalimbali ambazo zinakuwa imewekwa kwa siku hiyo. Kwa hiyo na kesho pia tutakuwa na mada ambayo itasema, ina kichwa kinachosema Zahama Ijayo. Nikukaribisha katika mada ya kesho.
Jiandae vizuri tuweze kumjadili na kujifunza mambo kadha kadha ambayo Mungu anatamani tuyafahamu siku hiyo ya kesho. Tuweze kuomba. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa mwema na kiongozi wetu, umetuwezesha kuweza kujifunza na kujadili mambo kadha kadha kwa ajili ya ukuaji wetu kiroho, na kusii ukapate kumbariki mtazamaji anatufuatia katika vipindi hivi, na kusii pia ukapate kuibariki timu ambayo imekuwa ikijitoa kwa ajili ya kazi yako. Naomba ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen.